Namna siku chache tu baada ya atiati ya handshake, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wamefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya serikali hapa jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa safari ya kuunganisha Wakenya bado inaendelea, kama anavyotuarifu mmoja wetu Musa Sala.
Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kukagua miradi mbalimbali ya serikali jijini Nairobi imeibua hisia mseto nchini. Ijapokuwa ziara hiyo imeonekana kuwa ya kawaida, ziara hiyo inajiri siku chache tu baada ya atiati kuhusu salamu za heri kati ya wawili hao, baadhi ya wafuasi wa Odinga wakidai kuwa uhusiano kati yake na Kenyatta umedorora.
Sema ya kwamba ushirikiano wetu ndio unatuwezesha kufaulu na kutengeneza mambo ambayo itakuwa ya manufaa kwa wananchi wetu. Na ndipo tukasema ni vizuri tutembee pamoja. Nikamwalika na nashukuru sana ndugu yangu kwa kukubali kuja tushinde pamoja na wewe katika shughuli hii ambayo ilikuwa imepangwa siku ya leo.
Inadaiwa kuwa hapo jana Rais Kenyatta alimpigia simu Odinga kwa mazungumzo kuhusu hofu ya handshake. Katika mazungumzo hayo, madai ya kuvunjika kwa uhusiano wa wawili hao yalijitokeza, huku Kenyatta akimtaka Odinga kuwaleta pamoja wandani wake kukanusha madai kuwa Odinga anakusudia kuungana na naibu rais William Ruto katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Saa chache baadaye, Odinga alifanya mkutano na uongozi wa chama cha ODM na kulihakikishia taifa kuwa uhusiano wake na Kenyatta chini ya mkataba wa handshake uko imara na kuendelea kuunga mkono marekebisho ya katiba.
Mbunge.
Haya yanakuja baada ya naibu rais William Ruto kudokeza kuwa anaweza kufanya kazi na Odinga katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao.
The only other party that we can talk of that has a national following and a national image is ODM.
Musa Salah, TV47.